Mlitaka nije hapa nimekufa kwamba msikie tu Jenifer Jovin afariki dunia. Naombeni niache. Nyie wote mnaotengeneza vi content, sijui mtu alisimama na wewe akiwa gerezani kwa video ya dakika moja. Rafiki zangu walikuwa hawaji gerezani. Mama yangu alikuwa haji gerezani kila siku. Wadogo zangu walikuwa hawaji. Na walikuwa wanakuja kila Jumamosi. Walikuwa hawashoot video dukani. Mnajua maana ya ni watu wachache sana wenye akili timamu watakaoweza kunielewa. Watu wazima watakaoweza kunielewa. Mimi ndo najua Mwenyezi Mungu kaniepusha na kitu gani. Ndoa yangu ya kwanza kwake ni ndoa yake ya pili. So please msinitrigger kutaka mimi niongee vitu, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Hakuna aliyekuwa ananisaidia kupokea barua za wanasheria dukani kwangu. Hakuna. Kuna watu walikuwa bado wanadili na yule mtu kwa sababu wanajua ni mtu ambaye yuko karibu yangu. Please. Hili si jambo la siku moja, ni zaidi ya miaka miwili. Kwa hiyo niacheni. Mtu anasema inaonekana kabisa Niffer hana utulivu. Kuna siku niliwahi kuja mtandaoni kusema jamani, 1 2 3 naomba nisaidiwe hapa. Unakuja kusema Niffer hana utulivu. Mimi ndio ni role model wa wanawake wengi. Watakuja kuelewa wakati ukifika. Mwenyezi Mungu ata expose vitu tofauti kwa wakati sahihi. Allah atafanya kwa wakati sahihi. Kila mtu atavuna alichokipanda. Nitavuna nilichokipanda, na wengine wote waliowahi kuwa karibu yangu watavuna walioyapanda. Kila mtu atavuna alichokipanda. Labda binadamu sisi kwa sisi tuamue kubadilisha tabia zetu kwa siri, bila hata watu wengine kujua. Mungu atatufanyia kheri kwa sababu ni mwingi wa kusamehe. Tofauti na hapo, kila mtu atavuna alichokipanda. Sitaki eti mtu mnaamini sana mitandao, ndio maana mnakuwa manipulated. Niacheni.